Kwa siku ya leo anaitwa kwa jina la NYAGO Man.
NYAGO Man.
DJ samani, samani DJ.
DJ.
Hii t-shirt inaonyesha logo ya tai ambayo ni Eagle, ambayo ni symbol ya zone ya kwanza, na watu wa zone ya kwanza wanamtunukia NYAGO Man kama msanii muhimu sana ambaye anabeba kambi ya Nyarugusu, na unampatia hii logo ya Eagle ya Nyarugusu kwa siku ya leo, ataitumia kama zawadi yake. Asante sana Nyago.
Asante sana, shukrani sana kwa Mr. NYAGO Man. Hiyo Mr. Nyago. NYAGO Man. Mambo ni aje DJ? Mambo ni aje Nyago?
Fresh brother.
Niko mara nyingine tena.
Yaani mimi babu nitakachowaambia kwanza, niliwaambia wenyewe, niliwaambia ba eneo wache. Njia hii ndio chipalochi. Madogo zangu mkae mtulie tu. Njia ninayo mimi. Na mnajua njia ninayo mimi, mtulie.
Okay.
Ongea brother.
Anasema njia anayo yeye, na kama njia anayo Nyago, hebu wape siri ya mafanikio, kwa sababu tunataka wawepo watakaojifunza kupitia wewe.
Mimi kabisa. Kitu kimoja cha kujifunza kwanza, niongee kama msanii mwenzao na kuwa support kwa sababu wote ni wadogo zangu.
Yes. Ndio.
Naamini watu ambao walinitangulia hawajaja leo.
Ndio.
Lakini kikubwa niwaambie kwamba kujituma ndio siri ya mafanikio.
Ndio. Okay.
Nimepambana sana sana tu mwaka uliopita na niliwaambia nikawaambia mwanzoni kwamba nitafanya kazi sana. Kwa sababu wengi walianza kunidharau nini na nini, anafanya kwenye kundi, nikaamua kwamba bana mimi nitaachana makundi.
Ndio. Ndio.
Nifanye mwenyewe. Na mwaka huu tena nawaahidi. Hao hapo muulize Spade atawaambia.
Ndio. Yes.
Spade producer atawaambia, mimi sina mengi.
Spediti ana mambo yako mazito.
Ana mambo mengi atawaambia.
Kuna swali la kuulizwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya hapa, ambaye ndiye ambaye
Sisi Jumanne mbele ya uskani ya kamera na Meni Kisoi pamoja na Dogo Zuu hapa ambao wamekwenda kuchukua tunzo baadhi. Kaka, mambo vipi?
Fresh daddy.
Kwa furaha nyingi ulionao unaweza ukawaambia nini na ushindi gani wako umetokea katika
Upambanaji na watu wananijua mimi ni mbuzi, lazima nionyeshe mbuzi wangu. Kikubwa waga si yani ukubwa kaga kwa sababu gani na kosa nje hapa ni tofauti kwa Tanzania. Na Warundi wananishobokea. Fuatilia Instagram yangu ndio utajua ukubwa wangu ukoje. Nikwambia kwamba watu waamini. Waamini ni wao pendwa.
Kuambia umeshinda katika laba.
Yaani mimi nilikuwa ni best artist. Best ndio tuzo nilizochukua. Na hongera kwa sababu watu wanajua mimi vipengele vyote ninastahili kuchukua. Tuzo watu ni vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi sijui walipoongeleka.
Lakini pia kwamba wewe umechukua ushindi katika upambanaji. Labda utuambie upambanaji wako ukoje, una tofauti gani pamoja na watu wengine?
Upambanaji wangu kwanza tofauti yake ni kutokukubali yani mtu anizidi. Siwezi nikakubali, yani kunishinda, yani mimi ni mshindani lakini sikubali kama ninashinda. Kwa hiyo kama unashindana mimi mpaka unishinde, bro, wewe ni mpambanaji.
Lakini pia kuna kauli ambayo umezungumza mbele ya watu kusema kwamba viongozi wana utofauti tofauti, wanatoa zawadi kwa uonevu.
Mdogo wangu acha dude hiyo.
Labda hiyo kauli imekaaje labda?
Uonevu upo kwa sababu sio uonevu. Unajua viongozi akichagua amechagua, lakini kwa mimi ambaye ni mshindani lazima niseme ni uonevu kwa sababu kila mshindani huwaga analalamika. Lakini kikubwa warekebishe baadhi ya vipengele, wawe naangalia watu ambao wanastahili. Yes.
Okay, lakini pia umezungumzia kwamba ile t-shirt hizo anatakiwa kuvaa na kwa kuwa umemkabidhi mamlaka, imekaaje pia kwa wake wako wa kwanza, wa pili na hata wa tatu mpaka umpe hizo mamlaka?
Kipindi Shana anachukua Igwa Gude nilimpa mamlaka yake. Na kipindi Zuu amechukua nani nimempa mamlaka yake. Kwa hiyo kila mtu ana mamlaka yake babu. Ukiwa umefanya vizuri mwaka nakupa.
Lakini
Hata Mama Junior kuna kipindi nilimpa tunzo. Kwa hiyo kikubwa mimi wake zangu wote nawapenda. Yes.
Lakini pia tunahitaji tujue, maana kuna mambo ambayo labda hayajakaa vizuri. Tungemwomba kwa umuite Dogo Zuu ili tumuulize baadhi ya mambo labda.
Babu, ile ni zawadi babu. Zawadi huwezi kuonyesha kila sehemu. Umelipia kumuona?
Si kwamba tumelipia, lakini pia.
Lipia hela kumuona Dogo Zuu babu, lipia.